Mazingira jinsi yalivyo, na kiukweli tunahitaji kwenda kusogea zaidi mbele. Kuna haja ya kufanyika mabadiliko kwenye eneo jingine kwa jinsi ambavyo umetazama game, manake mechi mbili tuliingia na kikosi kile kile.
Of course sioni haja sasa unabadilisha unamweka nani? Yaani mimi sioni haja ya kubadilisha timu kwa sababu hakuna wa kumweka.
Kwa mfano Nasro Saaduni alivyoingia wewe ulionaje?
Sasa umweke umtoe Shomari eh? Of course mabadiliko ambayo yalitokea, lakini unajua kwa wakati ule ukumbuke hata Madagascar walikuwa tayari akili zimeshabadilika. Yaani plani ilikuwa tayari imeshabadilika. Unajua kwenye mpira kuna plan A na plan B. Kwamba plan A ikikwama ndo plan B inakuja ndo inawabeba kina Saaduni kwenye plan B. Lakini kwenye plan A ni hao kina Sopu, kina Clement Mzize, ingawa sometimes mchezaji wa plan B unaweza kumweka pia kwenye plan A kutokana na vile ambavyo umemsoma mpinzani anavyocheza. Lakini si kuna maeneo mimi sioni kama kuna haja ya kufanya mabadiliko makubwa. Kwa mfano kwenye eneo la kiungo, eneo la ulinzi, labda kwa eneo la kushambulia ambalo pia hakuna mtu ambaye yuko competent, yani ambaye yuko active sana. Kwamba labda ukimkosa Sopu utakuwa labda umeumia sana, au ukimkosa labda Mzize utakuwa umeumia sana, au ukimkosa mtu kama Nasoro Saaduni utakuwa umeumia sana. Yani eneo ambalo yoyote ambaye anaweza kwenda kucheza au ambaye unaona yuko fit, wewe mchezeshe tu, kwa sababu wote wanafanana fanana kwenye matumizi ya nafasi, kwenye utengenezaji wa nafasi. Yani hakuna ambaye ni bora zaidi kuliko mwingine, ila wanatofautiana kwenye ule usharp, kwamba kwa mfano kwenye kasi Sopu ni yuko sharp zaidi, Clement Mzize yuko sharp zaidi tofauti na Nasoro Saaduni. Lakini linapokuja swala la maamuzi, wote wanafanana fanana kwenye maamuzi. Lakini kwenye maeneo mengine, eneo la kiungo na eneo la ulinzi ni eneo ambalo sioni kama kuna haja ya kulifanyia mabadiliko yoyote. Lakini pia haya maeneo mawili ndio maeneo ambayo ndio mhimili mkubwa wa timu yetu ya taifa. Ile eneo la mbele ni eneo ambalo kwa miaka mingi tumekuwa tukilalamikia tu, labda zamani kina Asman Machupa wanacheza, kina Emmanuel Gabriel wakiwa wanacheza, wa kina Jerryson Tegete, ingawa kudumu muda mrefu, nadhani kama miaka miwili mitatu tu hivi, ambao amecheza sana kwa muda huo, kwa nani alionyesha uwezo mkubwa sana, kina Mrisho Ngassa wakati huo, ndo watu ambao kidogo ulikuwa unaona una safu ya ushambuliaji ambayo ni imara zaidi. Lakini kwa miaka mingi eneo la ulinzi na eneo la kiungo ndo maeneo ambayo kwa Stars yamekuwa bora sana. Yeah.